Hallelujah. Hallelujah. Nikasikia ndani yangu go back to school. It was hard for me. Na kipindi hiko within 10 days naweza nikaenda karibia mikoa mitatu kwa ajili ya mikutano ya injili na seminar. Alafu naambiwa go back to school. Nikaipuuzia ile sauti kwa sababu mazingira hayaniruhusu nirudi wapi? Shule. And then 2013, 2013, one of the pastor who is very good friend of mine akanipigia akaniambia, kwani tayari ushaanza shule? Nikajua this is God. Nikarudi shule, nikasoma na nikamaliza, nikagraduate nani yangu ya pili. Maisha yakaendelea. Mazingira hayakuwa supportive, ila grace ilinipa support. So na ku advise today, go back to school. Mbona mnaangalia kwa huruma? Go back to. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sawa, our focus ni issue ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ndani ya dakika hizo kuna lugha utakuwa unaiongea. Mtumishi wa Mungu, jiandae kutusomea Mwanzo 48 kuanzia mstari wa 19 na 20. Alafu tunisomea Waamuzi 6:15 na 16. Anza na Waamuzi
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15. Akamwambia, "E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Mstari wa 17.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe uliyesema nami.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia some days ago, ili uweze kuthibitishwa na baraka za mji ni lazima upite kwenye vigezo vya family unayotoka. And today our focus ni kutoka chini ya kiwango. Mwambie jirani yako, leo focus yetu ni kutoka chini ya kiwango. Biblia inazungumza kwa habari ya Gideon. Gideon alitokea kwenye kabila la Manase. Tayari hawa Manase wana mji wao. Na according to the Bible walikuwa wanaishi maisha ya kupepeta ngano. Kwa kila wakiamka asubuhi wanachokifikiria ni solution ya milo mitatu. Kila wakiamka asubuhi wanachokifikiria, kila wakiamka asubuhi wanafikiria milo mitatu. Lakini Mungu akiwaangalia tayari wana mji, lakini Mungu akiangalia mark, alama ya Manase, haoni wakina Manase kwamba wanastahili kuishi maisha ambayo kila wakiamka asubuhi wao wanafikiria ngano kwa ajili ya kusurvive. I'm telling you today, hakuna maisha ambayo ni mzigo kama maisha ambayo when you wake up unachokifikiria on how you can survive, na sio on how you can accomplish the God assignment. Kwa tofauti ya kuamka asubuhi ili uishi, na kwa tofauti unapoamka asubuhi unajiuliza, this season, ndani ya majira haya nitawezaje kulitimiza God purpose in my life. Hallelujah.
Kwa hiyo kila walipokuwa wakiamka asubuhi, they are not busy kwa ajili ya kutafuta solution, kwa ajili ya wao kwamba wao ni mji ambao Mungu alikwisha prophesy, Mungu alikwisha tabiri ya kwamba Manase atakuwa mji. But once they wake up in the morning, kinachowatesa ni ngano, kinachowatesa ni on how nitakavyolipa bills nilizo nazo. Na haya yakawa ni maisha generation to generation, kizazi na kizazi cha kina Manase, kizazi na kizazi cha kina Manase. But I glorify God because God is God. Namtukuza Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu. One day out from nowhere, the devil was blind. The devil was blind. I'm telling you, hata kama una vita na shetani, jua siku unazaliwa, the devil was blind. Mwambie jirani yako, siku unazaliwa shetani alikuwa kwenye upofu. Kwa sababu if the devil, shetani na miungu ya bahari wasingekuwa na upofu, wasingeruhusu Gideon azaliwe. Actually, you are a Gideon of your family. You are a Gideon of your generation. Wewe ni Gideon wa familia yako. I'm here to tell you today, wewe ni Gideon wa familia yako. Wewe ni Gideon wa nyumba ya baba yako. I'm telling you, you are a problem solver. Wewe ndio mtatuzi wa matatizo. Wewe ndio mtatuzi wa matatizo. Gideon alizaliwa kama wengine, lakini Gideon kila alipokuwa akiamka asubuhi alikuwa anatafuta solution ya familia yake. Kila akiamka asubuhi anatafuta solution ya familia yake. So Gideon kila akiamka asubuhi anachofikiria ni solution ya familia yake. In another language, Gideon was in the training process. Gideon alikuwa yuko mafunzoni. Gideon alikuwa yuko mafunzoni. Wakati wenzake wote wanafikiria vitu vingine, yeye akiamka asubuhi anachokifikiria chakula. Lakini chakula kwa ajili gani? Ya ndugu zake wote walioko wapi? Kwenye mji. Wapi? Wa Manase. Kwa lugha nyingine, watu wa Manase walikuwa wako mjini, lakini walikuwa bado hawajawahi kuishi katika kiwango. Tunapozungumzia higher standard life, tunazungumzia kiwango chenye ubora kwenye maisha. Na hakuna kiwango chenye ubora kama hakuna authority, kama hakuna mamlaka. Hakuna ubora kama hakuna mamlaka. Kwa hao wamekaa kwenye mji, lakini hawajawahi kufurahia kuishi mjini. Talk to a neighbor. Mwambie unafurahia kuishi mjini? Hallelujah. Let me tell you something today. Hawa watu wamekaa mjini lakini hawajawahi kucelebrate pale mjini. Unaweza ukawa unafanya biashara lakini haujawahi kuifurahia biashara katikati ya mji. Unaweza ukawa upo kwenye ajira lakini hujawahi kuifurahia ajira. Ajira sio kama, bali ukiwa mtu wa mjini. Unajua kama ni neno ambalo lina ulakini. You are a Gideon of your family. You are a Gideon of your family. I'm telling you, ndio maana kuna watu once you wake up in the morning, kuna siku hujisikii kwenda kazini. Why? Mungu anakuambia this is not your level. This business is not your level. Unaamka asubuhi, you don't feel to go anywhere. Unaenda kazini, unafanya kazi huku unalia. Mungu anakuambia this is not your level, lakini ninakufundisha just for a while. The reason I'm here today, your time of being in the training is over. Wakati wako wa kukaa darasani umefika mwisho. Yehova ameniambia hivi, nenda kwa uwezo wako ulioko ndani yako. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Kuna ubora atakayeutengeneza, you are the one.
Sema kuna ubora hakuna atakayotengeneza kwenye familia inayotoka, kwenye taifa linalotoka, kwenye ofisi inayotoka, kwenye ujuzi Mungu alionipa, isipokuwa ni mimi. Mungu hakuwatokea watu wengi, alimtokea only Gideon, kama alivyokutokea wewe siku hii ya leo. Hajawatokea walio wengi, amekutokea wewe. Na mimi nimetumwa nikwambie, you are a champion. Nenda kwa uwezo ulioko ndani yako katika mji huu, kakanyage kupitia uwezo ulioko ndani yako. Nasema sisi ni wageni kwenye huu mji. Nasema sisi ni wageni kwenye huu mji. Hata kama sisi ni wageni kwenye huu mji, baada ya leo tutaenda kupitia uwezo ulioko ndani. Kuna mahali tumezuiliwa kwa sababu ya kiwango tulichowekwa, lakini baada ya leo kuna viwango tunaenda kukanyaga. Unajua, level attract level. The reason Mungu ametupa ujumbe huu ni kwa sababu kuna kiwango Mungu amekiona. Amesema lazima uingie nacho mwezi wa 9, lazima ukanyage nacho mwezi wa 9. I declare today, low level system yako, chini ya kiwango system yako. Gideoni anaambiwa nenda kwa uwezo ulioko ndani yako. Kila siku akiamka asubuhi anapepeta ngano. Mungu anamwambia mshahara huu sio kiwango chako, biashara hii sio kiwango chako, kiwango hiki cha miujiza sio kiwango cha wito niliokupa. Kiwango hiki cha mawazo ni kiwango cha mawazo unayokuwazia yaliyo mema. Kwa lugha nyingine, Gideoni akiwa anapepeta ngano, kichwa chake alikuwa ameinama, lakini malaika alipomtokea kichwa chake kiliinuka. I uplift your head in the mighty name of Jesus. Ninainua kichwa chako in the mighty name of Jesus. Ninainua utambulisho wako in the mighty name of Jesus. Nasema hata kama kichwa kimeinama, Yehova anakiinua in the mighty name of Jesus. Receive this blessing today. Nasema hivi, wamezoea kuona kichwa chako kimeinama kwenye biashara, wamezoea kuona kichwa chako kimeinama kazini, lakini nimetumwa nikwambie kichwa chako kiinuke, kichwa chako kiinuke. Na siku zote kichwa kinapoinuka kuna malango yanafunguka, kuna malango yanafunguka. Ninakutabiria leo kupitia neno la Bwana, malango yakafunguke in the mighty name of Jesus. Malango yakafunguke in the mighty name of Jesus. Malango yakafunguke in the mighty name of Jesus. Gideon wakati anapepeta ngano, kichwa chote kinaangalia ngano. Mungu anamwambia Gideon, your time is over. Wakati wako umeisha Gideon. Utapepeta ngano ufiche paka lini? Wewe sio wa kuficha ngano. Wewe ni wa kuzungumza habari ya akaunti mbalimbali. Wewe ni wa kuzungumza habari ya maduka mbalimbali. Wewe ni wa kuzungumza kwa habari ya kuwa country director, kwa habari ya kuwa CEO. La mashakarabosa kataya. Wewe sio tena wa viatu vitatu online vya kuonyesha. Wewe ni wa kuwa na warehouse na mzigo kauzika jumla kwa jumla. Wewe sio wa kutudanganya. Na mzigo wangu naagiza, kumbe unachukua mtaa wa Kongo. Wewe ni wa kuwa na address ya Turkey, kule Thailand, kule Bangkok. Nasema in the mighty name of Jesus. Gideon alipepeta ngano, hakuna aliyemuona, wote walimuona ni wa chini ya kiwango. But when it is my time, it is my time. Wakati wake ulipofika, malaika alimfuata chini ya mti. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, chini ya mti wa ukoo waliokuweka, chini ya mti wa biashara uliowekwa, chini ya mti, chini ya mti, popote ulikowekwa chini, Yehova amenituma kwa sauti yenye mamlaka. Ni yeye aliyeniita, mimi sijajiita. Ni yeye aliyeniita, ni yeye aliyenipaka mafuta, ni yeye aliyeniambia nije nikwambie leo ya kwamba kichwa chako na kiinuke, kichwa chako na kiinuke. I uplift your head I uplift your head. I uplift your head. Saa ya kichwa kuinuliwa, marango yanafunguka. Naona marango yanafunguka. Ninaona marango yanafunguka. Ninaona marango yako yanafunguka. Ninaona marango yanafunguka. Ninaona marango yanabadilika. Ninaona marango yanafunguka. Lango la mashariki, Yehova ananiambia hivi, anafungua lango la mashariki. Wale makerubi walikaa kwenye lango la mashariki, wanapewa taarifa na malaika mwenzao ya kwamba nimeenda, nimemkuta huyu anapepeta ngano, kichwa chake kinainuka na malango yanafunguka. I open your gate, I open your gate, I open your gate today. Ninafungua malango yako in the mighty name of Jesus. I open your gate, I open your gate, I open your gate, I open your gate, I open your gate. Nafungua malango, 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 malango ya mji. Ni kweli tuko mjini, lakini malango yamefunga. Ni kweli tuko mjini, malango yamezuiliwa. My sentence today is very simple. I uplift your head. Nainua kichwa chako uonekane. Nainua kichwa chako uonekane. Nuru kwenye paji lako la uso. Nuru kwenye paji lako la uso. Namba shakarabosaya baya. I uplift your head. Ninainua kichwa chako. Ninainua kichwa chako. Can I prophesy hapa kwa habari ya kichwa kuinuka? Can I prophesy kwa habari ya kichwa kuinuka? Alikuwepo mtu mmoja aliwekwa kwenye gereza, aliitwa Yusufu, lakini kumbe Yusufu ndio aliyekuwa problem solver. Kumbe Yusufu alikuwa anakaa gerezani, kumbe anapepeta ngano, anaishi chini ya kiwango. Lakini siku ilipofika, alipoenda gerezani, kichwa chake kilikuwa kimeinama, lakini Yusufu alipoitwa, kichwa kiliinuka, kichwa kiliinuka, na kichwa kilipoinuka, malango ya gereza yakafunguka. Yusufu akaenda kwenye nyumba ya mfalme. Ninatabiri siku hii ya leo, kichwa chako kinapoinuka, malango ya kifalme yanafunguka, malango ya kifalme yanafunguka. Nasema low level si sehemu yako, chini ya kiwango si sehemu yako. Kuna ubora unaotakiwa kwenye maisha yako, kuna ubora unaotakiwa kwenye maisha yako. Nani aliyesema haustahili kuishi kwenye ubora? Nani aliyesema utaishi chini kila siku? No, nimekataa, nimekataa. Wito niliopewa ni wa kuwainua waliosahaulika. Wito niliopewa ni wa kuwainua wanaonekanika hawawezi. Orobosakarabata. Ninasema kichwa kinapoinuka, kuna cheo kinapanda, kuna biashara inabadilika, kuna title inabadilika. Kila aliyeinuliwa kichwa, kuna cheo kilibadilika. Where is your title? Where is your title? I change your title. Nabadilisha cheo chako, nabadilisha cheo chako in the mighty name of Jesus. Gideon, all the time, kila akiamka anawaza kupepeta ngano, lakini Mungu anamwambia, no Gideon, you are a leader of this city. You are a leader. I'm telling you, kuna watu ofisini kila wakikuangalia, they don't see you as a boss, lakini mbinguni wanakuona you are a boss. If you are pastor asipokuambia, nobody can tell you. I'm here to tell you, you are a leader. Wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi. No matter wanakwambia hauko kwenye correct time, hauko kwenye correct season, wanakwambia hujazaliwa kwenye correct family, haujasoma kwenye correct school. Just go and tell them again kwa vitendo. Tutawajibu kwa vitendo, tutawajibu kwa vitendo. Nasema this season, bado miezi mitatu tufunge hesabu za mwaka. Tutafunga kwa vitendo, sio kwa kelele.
Watakapouliza hizi ni kelele za nini, watakuta ni kelele za ushuhuda, sio kelele za kunungunika. I prophesy juu yako, nenda kwa uweza wako, nenda kwa uweza. One day Jesus alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Alipokuwa ameinamisha kichwa chake chini, alikuwa anaandika, na watu walikuwa tayari wanataka kuua mtu mwingine kwa mashtaka. Alafu Yesu akainama chini akaandika. Alipoandika, alipoulizwa swali akainua uso wake. Alipojibu, alipoinua kichwa, watu wote walikimbia. Let me tell you something. Kuna watu wanakimbia mbele yako, wanaenda kukimbia mbele yako. Magonjwa yanakimbia mbele yako, poverty inakimbia mbele yako, kukosa kazi kunakimbia mbele yako. Nani kasema una bahati mbaya? Nani aliyesema una bahati mbaya? Wanaenda kubadilisha lugha, watasema katika watu wenye bahati nzuri wewe ni mmoja wao, wewe ni mmoja wao, wewe ni mmoja wao. Yesu alipoinua kichwa, watu wote walikimbia. Ninaona wanakimbia mbele yako, wanakimbia mbele yako. Kuna watu hawataweza kuvumilia vichwa vyetu vinavyonyanyuka leo, na tunaondoka kwenye ibada hii vichwa vikiwa vimeinuka. Tunaondoka kwenye ibada hii vichwa vikiwa vimeinuka. I prophesy upon your life, kichwa chako kiinuke ukae kwenye mji. Kichwa chako kiinuke kikae kwenye mji. Kichwa chako kiinuke kikae kwenye mji. Kichwa chako kiinuke kikae kwenye mji. Nasema hivi, watupishe wazee wa mji tunaingia, watupishe tunaobarikiwa mjini tunaingia. Saa ya kuishi pasipo kuonekana kumefika mwisho. Saa unafanya vitu wengine wanachukua maksi, wewe unaonekanika sio kitu, imefika mwisho. Saa ya kuwekwa pembeni imefika mwisho. Mgeukie mwenzako mwambie, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Saa ya kuwekwa pembeni imefika mwisho. Saa ya kusaulika imefika mwisho. Nasema hivi, katika majina yote yatakayotajwa, my name litatajwa, jina langu litatajwa, jina langu litatajwa. Walikuwepo watu wengi kwa Manase, lakini kwa nini Gideoni? Na mashaka barabara, kuna vitu tumevifanya havijawahi kutupa matokeo ambayo tulitarajia, lakini baada ya ibada ya leo tunaenda kukutana na matokeo ambayo mji mzima watapiga kelele. Ofisini kwako watasema, nyumbani kwenu watasema. Ninasema hivi, saa ya tumbo la mama yako kutukuzwa imefika. Saa ya tumbo la mama yangu kutukuzwa imefika. Saa ya tumbo la mama yangu kutukuzwa imefika. Saa ya jina la ukoo niliyotokea kupenetrate kila mahali imefika. Nasema saa ya ujuzi ulionao kutafutwa nje ya nchi imefika. Nasema hivi, dunia watakutafuta, dunia watakutafuta, dunia watakutafuta. Leo ninakutuma ukawe kielelezo. Leo ninakutuma. Gideon was nobody. Kila akiamka asubuhi anapepeta ngano. My Jesus, my Jesus. Kila akiamka asubuhi Gideon anapepeta ngano. Yeye ndo anakuwa wa kwanza kuamka, wa mwisho kuamka, wa kulala. Bora awe anapepeta ngano, lakini ana kazi ya kuificha ili watu wengine wasiweze kuiona. Kwa lugha nyingine, Gideon, uwezo aliokuwa nao ndani ulikuwa ni uwezo wa kutafuta na uwezo wa kuweka saving, akiba. Kwa hiyo alihakikisha kila siku katika chini ya kiwango alipo, lakini kuna akiba anaiweka. Na kila siku Wamidiani walipokuwa naenda kumtafuta, Alikuwa anaificha. Nasema hivi, tumeficha vitu vyetu kwa muda mrefu sana. Tumeishi under influence of fear. Tumeishi chini ya hofu kwa muda mrefu sana. Lakini this is our time now. Let me tell you something. Kikiwa kichache utakificha sana, lakini saa ikifika. When I was coming to this service today, I was telling God, I'm a pastor, Lord. I go, nikamwambia Mungu, mimi ni mchungaji nakushukuru. But God, I cannot measure my steps through my own life. Siwezi nikapima kiwango cha maisha yangu kuinuka peke yangu. Mungu, nenda kanizalishie leo watu ambao watakuwa na nguvu yenye influence. Kwa sababu wakiwa na influence, even me I'll go far. Nimekuja hapa nikwambie, wewe ndio mmoja wa majibu ya maombi niliyokuwa naomba, ya kwamba unaondoka kwenye ibada hii ukiwa na power. A good father hawezi kumeza mafanikio yake personally, ataangalia kundi. I'm here to tell you today, the reason of this message is to empower you to go back home with more power. Uondoke nyumbani, kurudi nyumbani kwako ukiwa na nguvu. Na hizi nguvu ambazo unaondoka nazo ni nguvu za wewe kuwa shujaa. Ni nguvu za wewe kuwa shujaa. Kichwa kikiinuka, kuna milango hautahitaji ugonge hodi ili ifunguke. Milango ya kununua maeneo makubwa makubwa, hatutagonga hodi. Tutanunua maproperty katikati ya mji, tutajenga katikati ya mji, tutamiliki katikati ya mji. Hatutaenda kupiga magoti ili watu inue kwenye vyeo, bali uwezo ulioko ndani utawafanya wao watuweke kwenye nafasi. Nasema hivi, Yehova anakuinua, anakufanya kuwa na influence, anakufanya kuwa na influence. Receive influence in the mighty name of Jesus. Pokea ushawishi in the mighty name of Jesus. Pokea ushawishi in the mighty name of Jesus. Biashara yako ikawe na ushawishi, ujuzi wako ukawe na ushawishi in the mighty name of. I'm telling you, kuna watu walikuwa wakimwangalia Gideon wanasema, that the family curse. Huyu amezaliwa kwenye wrong time. Huyu amezaliwa, hakuzaliwa kwenye correct time. Hakuzaliwa kwenye eneo sahihi. Ndio maana anapepeta ngano. Lakini Mungu akimwangalia Gideon anasema, this is outcome of my prayer. Haya ni matokeo ya maombi niliyo nayo. Yehova ananiambia wewe ni matokeo ya ahadi aliyoiweka kwenye taifa la Tanzania. Wewe ni matokeo ya ahadi aliyowekwa kwa ajili ya familia yako. Nisikilize Gideon, umewasomesha wengine kwa tabu, umejiishi maisha ya kujibanabana. This is your time. Kichwa chako kinainuka, hautaishi maisha ya kujibanabana. Can I preach again? Juu ya kichwa kuinuka, alikuwepo mfalme Yehoyakini, akaja mfalme mwingine Evo Mordekai, na alikuwepo mtu mmoja aliyekaa kwenye gereza kwa miaka 37 kwenye utawala wote wa kile kiti amekaa kwenye gereza. Mungu ikabidi amuondoe mfalme mmoja amweke mfalme mwingine, ili huyu mfalme mwingine akose raha mpaka amfuate huyu mwingine kule gerezani. Kuna watu Mungu anawavuruga leo, wanaondoka kwenye nafasi, wanakuja wengine kwenye nafasi ili wewe utoke chini ya kiwango. Nasema unaiona rishafo hiyo? Kuna watu wanaenda kuhamishwa kwenye maeneo ili ununue hilo eneo, kuna mtu inabidi atoke. Ili upate hiyo kazi, kuna mtu inabidi atoke. Kuna watu wanaenda kutoka kwa ajili yetu, kuna watu wanaenda kutoka. Ninaona msaiko, kuna watu wanaenda kuhama, kuna watu wanaenda kutoka ili na sisi vichwa viinuke. Maandiko anasema yule mfalme alipoondoka, Akaja mfalme mwingine. Huyu mfalme mwingine alipokuja akaenda gerezani. Alivyochaguliwa tu akaenda kwenye gereza. Alipofika akamkuta huyu rafiki yangu. Biblia inasema akawaamuru wamtoe. Kwa mara ya kwanza aliitwa, kichwa kikainuka, akatoka kwenye gereza. Nilikwambia high standard ni issue ya kimamlaka, na mimi kwa mamlaka niliyopewa, inuka kwenye gereza uliopo, inuka mahali ambako umewekwa kwa muda mrefu. That is not your place, my dear. Hilo sio eneo lako. Tulikuwa tuko mafunzoni, saa imefika, vichwa vinainuka. Saa imefika, watu wanaenda kuku acknowledge. My Bible is very clear. This is not only the teaching, it's also a prayer. Maandiko yanasema alipotolewa, amri ikatoka apelekwe kwenye meza ya mfalme. Asiende mahali popote, aende kwenye meza ya mfalme. Neighbor, usipochukua namba yangu ya simu leo, baadaye utapata tabu sana kunipata. Mwambie jirani yako, tusipo exchange the knowledge today, later is a later, baadaye ni baadaye. I'm telling you, hakuna anayeombaga kuwa busy, ila level ikipanda, ubora ukibadilika, ubusy waga unakuja mpaka go to another level, sweetheart. Go to another level. Go to another level. Mataifa akakukimbilie, mataifa akakutafute. My Bible inaniambia huyu mtu hakuulizwa kingine wala hakuambiwa rudi kwenye maisha yako ya nyuma. Alipelekwa mbele mbele mbele, akawekwa kwenye meza ya mfalme. Imeandikwa kwenye Yeremia 52, sura ya mwisho kabisa ya Yeremia. Alipopelekwa kwenye meza ya mfalme, na mfalme akatoa amri ya daima. I uplift your hands. Nainua kichwa chako. Mfalme akasemaje? Mtumishi wa Mungu umeipata, tusome hiyo. Mfalme akasemaje? Ukipata soma tu. Mfalme akasema, huyu akae meza moja na mimi. Akikaa meza moja na mimi atalipwa, sio posho ya siku moja wewe, sio allowance ya siku moja, sio posho ya kitu kidogo, atalipwa posho ya daima. Listen to me. Ukiajiliwa unapewa posho baada ya kufanya kazi. Huyu kwa kilichopo ndani yake, oda ikatoka, oda, amri ikatoka kwenye kiti cha mfalme ya kwamba huyu alipwe posho ya daima, posho ya daima. Yaani achilia mbali mshahara, but every day akiamka, how are you? Anasaini posho. When he go back home, how are you? Anasaini posho. Na haumuoni akienda kuishi nje ya mji. Kwa taarifa yako mtumishi, alikaa ikulu kwa mfalme. Wacha tukakae senta ya mji, wacha mambo yabadilike. Nasema hivi, akalipwa posho. Soma mtumishi.
Yeremia 52 mstari wa 33.
Go straight.
Naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake, na kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme wa Babeli.
Akalipwa. Listen to me. Alipotoka gerezani, mavazi yalibadilika. Maana yake nini? New grace, neema mpya. I speak the new grace in the mighty name of Jesus. Appearance yako ikabadilika in the mighty name of Jesus. Muonekano wako ukabadilika in the mighty name of Jesus. May God change your appearance. Mungu abadilishe muonekano wako. Mungu abadilishe muonekano wako. Mungu abadilishe muonekano wa CV yako, muonekano wa biashara yako. I speak changes in the mighty name of Jesus. I speak changes in the mighty name of Jesus. Sema muonekano wangu unabadilika.
Mind you, he was a powerless. Hakuwa na nguvu. He was from the jail, not from the prison, from the jail. Ametoka jela, sio mahabusu, jela kwa muda wa miaka 37. Miaka 37 ni umri wa mtu ambaye amekomaa kabisa. Kama amefunguliwa vizuri anapaka familia. Na kama aliwahi ana wajukuu hata mmoja. 37 years old, yuko gerezani kwenye mateso. But one day, out from nowhere, kichwa kikainuka. Do you understand me what I mean today? Do you understand what I mean today? Out from nowhere, ukiwa gerezani hauna nguvu. Out from nowhere akanyanyuliwa. Out from nowhere mavazi yakabadilika. Maana yake wakati order inatoka atolewe gerezani, tayari neema mpya ishamkaribia. Let me tell you something. When you go back home today, unapoenda popote unakwenda baada ya leo, mimi naona vazi jipya la neema kwako. Hawatakutazama kabla, hawatakutazama kama walivyokuangalia before, watakuangalia kwa namna ya tofauti. Nasema money must follow you. Hela zitakuangalia kwa utofauti, dola zitakuangalia kwa utofauti, vyeo vitakuangalia kwa. You know me, I have seen this in my life. Sometimes when I look na kuangalia mtu mwenye nguvu za giza, na yeye akiniangalia, nguvu za giza zinaondoka. Nasema, Mungu, this is not me. This is a new grace, Lord. One day kwenye fagia fagia, niliombea karibia watu 1000 humu ndani kwa kuangalia tu hivi. Wangapi wanakumbuka tulikuwepo siku ile? Nilikuwa tunawaangalia hivi uso, wanafunguliwa. Na waangalia tu hivi uso, wanafunguliwa. Mungu akaniambia, this is a new grace. Ume unlock the new grace. I'm telling you, kama vile ambavyo kuna milango waga huendi kuishika, labda kama we ni mshamba, lakini kuna milango ukisogelea tu waga inafunguka, alafu unapita. Na mimi nasema after today, hatuhitaji password. Password yetu ni sisi kutokea. I declare imekuwa hiyo wewe. Nasema utatokea kwenye biashara, itafanyika. Utatokea kwenye interview, utapata kazi. Popote utakapotokea, I speak the new grace. The new grace. The new grace. This is one of my secret, my dear. That's why this is one of my secret. I'm telling you, this is one of my secret. This is one of my secret, I'm telling you. That's why this is my prayer every day, Lord. Mungu, popote nitakapotokea, change the atmosphere. Nisikilize, wewe ndio wa kubadilisha atmosphere kupitia Mungu aliyoko ndani yako. Nasema hawatapanga bei ya kwenye soko, hawatakupangia mshahara. Once ukitokea, you make the decision. Wewe ndio utafanya maamuzi, kipi kifanyike, kipi kitokee, in the mighty name of Jesus. Are we in agreement? Are we in agreement? Jumamosi nikaenda Morogoro kupeleka mahari ya kijana wangu. Tukapita mahali, tukashuka sheri. Ghafla wafanyakazi wa sheri, mmoja anaambia wenzake, twendeni, twendeni, twendeni. He's called Pastor John. Wakashangaa, wanakimbizana, wanaacha kuweka mafuta kwenye magari ya watu. Wanakuja wanasema, Pastor, can you touch us? Can you touch us? Can you touch us? Nikamuuliza nini, akasema, yani uliposhuka tu, the atmosphere change in this place. I declare today, after today, popote tutakapokanyaga, atmosphere ikabadilike. Atmosphere ikabadilike. Nasema hivi, unakutuma uende kazini kwako, na kutuma kwenye biashara yako, chochote utakapokikanyaga, wewe ndo utakuwa the man of the match. Are we in agreement, church? Angalia, Mungu amekuumba wewe, amekufanya punde mdogo sana, akahamishia mamlaka yake ndani yako. Nasema level unayoenda, ukienda kwenye interview, wewe ndio utaamua. Ukienda mahali popote, wewe ndio utasababisha vitu vitokee. I bless you. I speak the new grace, the new grace. I speak the new grace, the new grace. Nenda kafanye mabadiliko, kabadilishe matokeo. I uplift your head, I uplift your head, I uplift your head.
My Jesus, I have seen this in my life. I have seen na kanyaga mahali. Alafu mtu mwingine anasema, "Pastor, nilipokanyaga tu kwenye mahali ambako ulikanyaga, nilikuwa na hii kitu nikashangaa nguvu za giza zimelipuka." Let me tell you something. When I was stay in my father's house, wakati nakaa kwenye nyumba ya baba yangu, kuna kochi nilikuwa napenda kukaa every day. And one day akaja mgonjwa wangu mmoja mdogo anaumwa usiku. Nikasema, sitoi mapepo saizi. Nina privacy na Mungu. Nikamwambia kaa hapo. Akaenda kukaa straight kwenye kochi nilokuwa nimekaa. Nikaenda chumbani, niko chumbani, nguvu za giza zinalipuka pale sebuleni. Why? My appearance. I declare today, wachawi hawataiba nguo zako kwa sababu ya appearance yako. Hawatakukata nywele kwa sababu ya appearance yako. Nasema hata unywele wako hautatoka, hata ukucha wako hautatoka. I uplift your head. Sema kuanzia siku hii leo, popote nikitokea mabadiliko yatokee. Popote nikitokea hali ibadilike, hali ibadilike, hali ibadilike. Some of you ninawatuma mkawe wenye viti wa vikao, mkawe watoa maamuzi. This man, mavazi yalipobadilika, nini kilifanyika? Akapewa na chakula. Maana yake new level inabadilisha hata aina ya chakula kwenye maisha yako. I declare vyakula vikabadilike. Maandiko anasemaje? Kishimbo mtumishi, soma. I want to close.
Akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. Na posho yake alipewa posho ya daima na mfalme wa Babeli. Kila siku alipewa posho hata siku ya kufa kwake.
Listen to me, listen to me. Oh. Alipewa, listen to me. Alipewa posho ya daima mpaka siku, sio siku aliwacha kazi. So na staff unaweza kuteseka na kinua mgongo. Alipewa posho ya daima mpaka siku ya kufa kwake. Wazee wenzangu, tukizeeka tutaitwa saa. Wakati tuna clear bili za wajukuu wetu tutaitwa saa. Tutaitwa rich people hata kwenye uzee wetu. Hawatasema huyu mzee anasumbua. Yani utashangaa tu anapiga maombi, Mungu mtunze nini? Wanajua ukidondoka kuna hela hawataziona. I declare in the mighty name of Jesus, ninainua kichwa chako kila mahali, ukawe na wingi wa siku, ukapewe posho yako ya daima kila siku. I bless you in the mighty name of Jesus. I change your life in the mighty name of Jesus. Toka chini ya kiwango kuanzia leo, hisi kiwango cha hali ya juu. I bless you. Today, Mungu ametufungua na evil spirit. And then akatuambia chini ya kiwango si mahali petu. You can take your offering. Na tangazo moja maalum, sema tangazo maalum. Jumapili hii tuna maombi maalum. Kwa hiyo na maombi ni ya familia. Sasa hebu punguza kupigwa pigwa mizinga nyumbani kwenu. Wote wanaokupiga mizinga wewe watumie na ulioje kanisani. Tunaenda kuwa na maombi ya kushughulika na laana za familia. Na Jumapili hii itakuwa fire for Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na Pastor Sunbella, nilikuwa naongea na baba akaniambia this Sunday tunaenda kushughulika na laana nzito zenye kutu. Maana kuna laana zina kutu. Yaani kuna laana zishazama na chuma zina kutu. This Sunday, mwambie jirani yako Jumapili hii. Yaani wabebe ndugu zako, mwambie bwana tuende church, hapo baada ya church tunaenda lunch. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, kuna watu kwenye familia ni antena. Wewe utakuja utafunguliwa, alafu wewe ukitoka antena zao zinashika, unateseka. Sasa this Sunday ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. Tunaenda kushughulika na laana zilizokubuu. Kama umekaa na ndugu yako mwambie Jumapili unipige chenga. Na tuwai mapema watumishi.
Alafu ngoja niwaambie, kwenye baadhi ya maombi asubuhi usile sana, njoo yani wewe piga hata maji tu kwanza ya moto asubuhi, njoo church. Maana kuna watu wanatapikaga sausage za asubuhi alafu na ugoro waliolishwa na bibi zao miaka na miaka. Mwambie jirani yako Jumapili sio siku ya kupiga kiporo cha wali na maharage. Ukitoka church ndo kajipongeze na kiporo na nini? Bwana Yesu asifiwe. Na Jumamosi hii tuna ibada yetu ya fagia fagia. Hallelujah. Mwambie jirani yako, don't miss the service. Low level sio standard yako. Na inua kichwa chako. Chini ya kiwango sio standard yako. Go find the mighty name of Jesus. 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 Natamka kiwango cha hali ya juu. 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 I uplift your head in the mighty name of Jesus. This is your day. This is your day. This is your day. This is your day. I uplift your CV. I uplift your job. I uplift your business. I uplift your passport. Ninakuinua uinuke. Nenda mbali. Maisha yako yabadilike. Nenda kwenye kiwango kingine. Nenda kwenye kiwango kingine. Nenda kwenye kiwango kingine. In the mighty name of Jesus. Nenda ukapate posho ya daima. Nenda ukaone matokeo ya daima. Nenda ukawe na influence. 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 Nenda ukawe na ushawishi. Popote utakapokanyaga watakuona watu tofauti. I bless you today. I bless you today. I bless you today. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. I speak protection. I speak grace of all times. Twendeni kwa amani ya Bwana.